Magaidi 9 waliompasua kichwa Mmarekani. Mimi ni Amran Kaima na mwandishi wa makala haya ni Ojuku Abraham. Baada ya kuuawa kwa kinara wao Osama bin Laden mwaka 2011 huko Pakistan, ifuatayo ni orodha ya magaidi 9 hatari ambao waliitikisa dunia na FBI kuwaweka kwenye daraja A. Zulkifli Abdhir. Raia huyu wa Malaysia ni mmoja kati ya magaidi waliosumbua sana duniani na kusababisha vifo na madhara mengi kutokana na matukio yao ya kihalifu. Akiwa katika kundi la magaidi hatari zaidi, anachukuliwa kuwa ndiye hatari zaidi kiasi kilichoilazimu Marekani kutoa ofa ya dola za Kimarekani milioni 5 kwa mtu ambaye angetoa taarifa ambazo zingepelekea kukamatwa kwake. Akiwa kiongozi wa kundi la kigaidi la Kumpulan Mujahidin Malaysia KMM, gaidi huyu anaaminika kuwa fundi wa kutengeneza mabomu ya maangamizi ambayo aliyauza kwa makundi mengine ya kigaidi kote duniani. Anahusishwa na mashambulizi ya Bali huko Indonesia yaliyotokea mwaka 2002. Akizungumza lugha nne kwa ufasaha za Malai, Tagalog, Kiingereza na Kiarabu, Zulkifli aliyesomea na kupata uinjinia huko Marekani alihusishwa na mauaji ya wabunge wa Kristo wa bunge la Malaysia mwaka 2000, shambulizi ambalo lilisaidiwa kwa karibu sana na Al-Qaeda. Zulkifli aliuawa Februari 2 mwaka wa 2012 katika shambulio la anga ambalo lilisababisha pia vifo vya polisi 40, raia na waasi kadhaa, na mwili wake haukuonekana hadi leo. Abdullah Ahmed Abdullah. Huyu alizaliwa Juni 6 mwaka 1963 na akifahamika pia kama Abu Muhammad al-Masri. Huyu alizaliwa Juni 6 mwaka 1963 na akifahamika pia kama Abu Muhammad al-Masri. Ni raia wa Misri na ni mmoja kati ya viongozi wa juu wa Al-Qaeda anayetafutwa na Marekani akihusishwa na milipuko ya mabomu katika balozi za nchi hiyo jijini Dar es Salaam na Nairobi mwaka 1998, na aliwahi kuwa mcheza soka wa kulipwa huko Misri. Abdullah ambaye bado anatafutwa alitolewa dau la milioni 10 kwa atakayewezesha kukamatwa kwake, na kwa nyakati tofauti aliwahi kukamatwa na kuwekwa kizuizini nchini Iran, lakini aliachiwa baada ya miaka kadhaa. Mmoja wa mabinti zake aitwaye Mariam aliolewa na ndugu wa Osama aitwaye Hamza bin Laden. Ahmad Abu Samra. Huyu alizaliwa Septemba 19 mwaka 1981 huko Ufaransa. Ni raia wa Marekani mwenye asili ya Syria. Aliwekwa katika orodha ya magaidi wanaotafutwa zaidi kwa zawadi ya dola 50,000 mwaka 2013 baada ya kuhusishwa na matukio ya kigaidi na kufundisha magaidi kutoka nchini Yemen na Pakistan. Ahmad alisoma na kukulia Boston, tena akisoma katika shule za Kikatoliki hadi mwaka wa 2002 aliposafiri kuelekea Pakistan, Yemen na Iraq ambako alipata mafunzo ya kigaidi na alikuwepo Afghanistan akipambana na Marekani akiisaidia Taliban. Jamaa huyu alifariki Aprili 5 mwaka 2017 kwa shambulio la anga huko Al-Thawra, Syria, akiwa anakitumikia kikundi cha kigaidi cha Islamic State. Saif Al-Adel. Gaidi huyu alizaliwa Aprili 11 mwaka 1960 na ni afisa wa zamani wa cheo cha kanali katika jeshi la Misri. Pia ni mtaalamu wa milipuko na anahusishwa na mlipuko katika ubalozi wa Marekani jijini Nairobi mwaka 1995. Saif ni mkufunzi wa ugaidi kwa vikundi vingi huko Misri, Afghanistan, Pakistan na Sudan na vile vinavyopigana na majeshi ya Umoja wa Mataifa huko Somalia. Saif anatuhumiwa kujihusisha na kundi la kigaidi la Egyptian Islamic Jihad na aliwahi kushtakiwa kwa kosa la kutaka kuipindua serikali ya Misri. Baada ya kuachiwa mwaka 1987, aliondoka mwaka uliofuata na kujiunga na Mujahideen akipinga uvamizi wa Urusi nchini Afghanistan. Kwa sasa anaaminika kusafiri kuelekea Lebanon ambako alipata mafunzo katika kundi la Hizbullah al-Hijaz. Ahmed Mohamed Ali. Inadhaniwa kuwa kabla ya kujiingiza katika ugaidi akihusika katika milipuko ya balozi za Marekani, Ali alikuwa mtaalamu wa kilimo.
Amehudumu kama ofisa wa juu wa Al-Qaeda aliyetoa mafunzo kwa wapiganaji wa kabila la Somalia ambao waliwavamia askari wa Marekani mwanzoni mwa miaka 1990. Inadaiwa kuwa Ali aliuawa kwa shambulio la anga mwaka 2010 nchini Pakistan. Mohammed Atef. Gaidi huyu anadaiwa kuwa mmoja kati ya manaibu Osama bin Laden, akiwa rubani wa zamani katika jeshi la Misri. Anahusishwa kwa uratibu wa shambulio la mabomu katika ubalozi za Marekani nchini Tanzania na Kenya. Atef aliuawa akiwa na mlinzi wake aitwaye Abu Ali na wengine sita na majeshi ya Marekani katika shambulio la anga huko Kabul nchini Afghanistan. Gaidi huyu anadaiwa kuwa mmoja kati ya manaibu wa Osama bin Laden akiwa rubani wa zamani katika jeshi la Misri. Anahusishwa kwa uratibu wa shambulio la mabomu katika balozi za Marekani nchini Tanzania na Kenya. Atef aliuawa akiwa na mlinzi wake aitwaye Abu Ali na wengine sita na majeshi ya Marekani katika shambulio la anga huko Kabul nchini Afghanistan. Ali Atwa. Huyu ni mwanachama mwandamizi wa kundi la Hizbullah akijulikana pia kama Ammar Mansur au Hassan Rostom Salim. Alitafutwa kwa kujihusisha na utekaji nyara wa ndege ya TWA Flight 847, utekaji ambao ulipelekea kifo cha mzamiaji wa Marekani aliyefahamika kwa jina la Robert Stethem. Mushin Musa Matwali alizaliwa Juni 19, 1964 na alitafutwa na Marekani kwa ulipuaji wa balozi za Marekani Afrika Mashariki mwaka 1998. Abdi Al-Aziz Auda akijulikana pia kama Abdi Al-Aziz Uda alizaliwa Disemba 20 mwaka 1950. Huyu ni raia wa Palestina na ni kiongozi wa kiroho anayewapa imani ya kimungu wapiganaji wa magaidi wenzie, akiwa na makazi yake huko Damascus, Syria, anakodhaniwa kuwa bado anaishi na wafuasi wengine wa kundi hilo la kigaidi. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sheko TV Online, hao ndio magaidi 9 ambao waliitesa Marekani kwa kipindi kirefu. Kwa makala kama hizi, usisahau tu kusubscribe chaneli hii. Hii ni Sheko TV.